Bosi, jamani, bosi, tulikuwa tunakutafuta. Unajua tena uliyeyuka kiasi kwamba hata tulikuwa tujui umeelekea wapi. Tukaogopa tukasema huyu mtu usije ukakuta amepata matatizo. Nikajitolea mimi kwa moyo mkunjufu kabisa, nikasema ngoja nimtafute bosi. Unajisikiaje bosi baada ya kile kilichoendelea hapo ofisini? Kiukweli huyo mzee akufanyii mambo mazuri, lakini sasa wewe mwenyewe ndio umeamua kuumia moyo na wewe unaweza ukaleta mbaba wako hapa ofisini.
Hivi wewe Mansuni, unajidai kama vile ni mtu unayenijali, wakati wewe ndo mmoja kati ya watu wanaosababisha matatizo hapo ofisini. Wewe sema ulikuja kutafuta umbea, na kwa taarifa yako, kama unataka umbea kutoka kwangu mimi Sia, hakuna umbea wote ambao nitakao kupatia. Endelea na majukumu yako ya kikazi. Wewe mwenyewe una matatizo 150 umeshindwa kuyatatua, unakuja kwangu mimi Sia, utayaweza matatizo yangu? Tafadhali, sihitaji ugomvi na mtu. Kila mtu asimame katika mipaka yake.
Tatizo unachukulia haya mambo kwa ubaya. Jamani, mimi hata sio umbea, nilikuwa nakutafuta, ulikuwa unaonekana kabisa ulikuwa ni mtu kama vile mtu uliyechanganyikiwa, umepata mawazo. Unajua mambo ya mapenzi, hata mimi pia nilishaumizwaga. Niliendeshwa kama kigari kibovu jamani. Lakini nilipopata njia yangu, ndio maana sasa hivi nimekuwa mkomavu. Lakini bosi, unaonekana kabisa yani kwamba huyo mbaba umempenda Luigi, na ndio maana anakuendesha vile anavyotaka. Analeta wanawake wakomavu, wanawake teketeke, wanawake wenye makalio makubwa ya kujiambia mbali na vinginevyo. Hapa tunajionea.
Hebu peleka umbea wako huko. Ulikuwa unanitafuta, nilikuwa nimepotea. Tena usinizoee wewe, endelea na mambo yako. Sote tunajua kabisa wewe namna ulivyokuwa na chokochoko. Tena rudi kazini na usije ukaniletea ujinga wako. Fanya kazi iliyokuleta hapa, la sivyo utapoteza kila kitu na kurudi nyumbani ukiwa mtupu. Nimeshasema masuala yangu mimi na Luigi yatabaki mimi na Luigi. Nyinyi wengine ni wadhamini tu.
Luigi anajidai mjanja, hajajua ujanja wa kadadaa. Anafikiri mimi ni kama zoba, ni kibaraka wake, nimekuja kumfanyia majukumu. Kumbe mimi niko kazini, kazini kwangu kuna kazi, na hicho ndicho Luigi atakachokipata. Luigi akili zake sio nzuri sana, lakini nitamkomesha. Mimi sitoleta mchezo, ninachokitaka lazima nikipate. Upelelezi kwa sana, na pale nitawaweka watu wote kizimbani, watu wote wanaokula rushwa na wanaofanya mambo mabaya.
Tobias, Jasmine hawezi kuwa Luigi, hawezi kufunga ndoa na Luigi wakati mimi nipo. Nimeshasema kitu chochote ambacho Brian anakitaka na hawezi kukipata, basi hicho kitu hakipo, na siko tayari kuweza kumzuru Jasmine. Ninachotaka ni kumlinda, nataka awe wa kwangu. Luigi atatafuta wanawake wengine, ana kundi kubwa sana la wanawake, sio lazima aweze kumuoa Jasmine. Kwa hiyo maelekezo niliyokupatia naomba uyafanyie kazi, kwa sababu sitaki Jasmine aweze kuingia katika mikono ya Luigi. Bosi, licha tu ya wewe kumlinda huyu msichana, lakini inajidhihirisha kabisa kwamba huyu msichana unampenda tena kwa dhati kabisa. Bosi, una uhakika katika hicho ambacho unachokitaka kukifanya? Uko tayari kweli kupambana na baba yako kwa ajili ya mwanamke? Kwa sababu baba yako ameshaanza maandalizi na ameshawapatia kadi watu wote wa muhimu kwake. Maana yake hiyo ndoa ipo. Je, wewe utatumia vigezo gani katika kuistopisha hiyo ndoa isiendelee? Unaniuliza kama mtu asiyekuwa na akili timamu, nitatumia vigezo gani wakati tayari nimeshakwambia Tobias ni lazima tuweze kustopisha hii ndoa ya Luigi. Sijui utakachokifanya, lakini njoo na idea, njoo na kundi lako. Mimi ninachojua katika kichwa changu ni kwamba hii ndoa haipo. Mimi Brian Luigi siwezi kumruhusu Luigi akapita mahali ambapo mimi ninapopita, kwa sababu namjua yule mzee ni mchafu, mwenda wazimu, kazi yake tu ni kulala na watu ovyo ovyo. Nimekuelewa bosi wangu, nitajitahidi kuweza kufanya kadri ya uwezo wangu, lakini siwezi kukuhakikishia hili. Najua Luigi atakuwa amejipanga sana, kwa sababu hata ulinzi alioweka siku ya harusi hiyo ni ulinzi mkubwa. Sijui ni kwa sababu gani anamuoa huyu mwanamke, ijapokuwa na wanawake wengi, lakini inaonekana huyu mwanamke ni nyota kwake, na ndio maana anapigania kuweza kumuoa. Hilo kwangu halina manufaa kwa sasa. Ninachotaka ni kwamba Jasmine awe wa kwangu bas, na asiolewe na Luigi. Luigi kitakachoendelea baadaye sitaki kujua, hata kama atakufa ni yeye amechagua iwe hivyo, lakini kwa Jasmine nitamlinda hata na maisha yangu ikibidi.
Yaani Fiona, kwa kweli maisha yangu yamekuwa yani ni mtawanyiko.
Mwanaume ambaye nilimpa muda wangu wote nikiamini kwamba atakuwa wa kwangu peke yangu, ndiye mwanaume ambaye amekuja kunigeuka. Sijui hata ni kwa sababu gani. Sijui nikwambie nini Fiona, lakini mimi najiona kama vile nimepoteza mwelekeo, kwa sababu sijui ni wapi ambapo natakiwa kuelekea. Luigi amenivua nguo tena kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Unajua, nilikuwepo na boyfriend nikamkataa, nikaamua kuambatana na Luigi nikidhani kwamba nitapata mema ya nchi.
Nilikwambia lakini achana na wazee. Wazee shida yao ndio hiyo, wanafanya yale ambayo wanayataka wao. Unaona sasa, umezalilishwa Skola, umehangaika na vibabu hivyo jamani, na vinavyokula ugoro, lakini wewe umevumilia, na baadaye matunda yake amekuja kukutupa nyuma jamani, kama mfuko uliotaifishwa. Sasa tutasema nini? Skola umeyataka mwenyewe. Nilikwambia ukaniona mimi rafiki mbaya, na baadaye baada ya kuachika umeamua kuja kwangu. Pole, niseme tu hivyo.
Na ni rahisi sana kwako kuweza kuzungumza hivyo kwa sababu hajakukuta. Hujapenda wewe kama nilivyopenda mimi. Ungejua namna ambavyo ukipenda mtu unavyokuwa katika moyo wako, unakuwapo na matumaini mapya. Wewe huwezi kuona hilo kwa sababu wewe umezoea kuhangaika na wanaume tofauti tofauti, lakini mimi mwenzako sio kama wewe. Lakini sio kwamba nataka kukutukana, moyo wangu umegafirika sana.
Hebu koma wewe, naona bado hujashika adabu. Huyo mzee anaelekea hajakupeleka puta vizuri. Kama umekuja kwangu kwa lengo la kwamba unataka mimi nikuombe msamaha, hapana. Ni kweli nitakwambia tu unahangaika na vibabu, na angalia matokeo yake. Nilijua kwamba vibabu ni watu ambao wametulia, kumbe bado na wanakuhangaisha. Umekaa umewekeza sana nguvu nyingi katika mapenzi. Hebu katafute kazi uweze kufanya, wacha kukaa na kulialia huko. Umasikini, njaa ndo zinazokufanya unalialia ovyo, kwa sababu unajua ule mzee ana vipesa, basi unajua unaweza ukavipata, si ndio? Naenda kafanye kazi umsaidie mama yako eti.
Nilikuwa nimekuja hapa angalau tuweze kuzungumza na si kulaumiana, lakini mwenzangu, unaonekana wewe una mipango yako mingine. Basi ngoja mimi ninyamaze kimya. Nilijua kwamba rafiki yangu utaweza kunisikiliza na tukaweza kushauriana, lakini kumbe bado una chuki. Fiona, mimi sio adui yako, ni rafiki yako. Nisamehe kwa choice ambazo nitakuwa nazifanya, hazitokuwa zinakupendeza, lakini ni maisha yangu. Nilijua kwa Luigi nitapata kila kitu, mapenzi, fedha na mambo mazuri, lakini nimeambulia tu matusi.
Ndicho unachostahili. Unafikiri kuna kingine ambacho unastahili zaidi ya matusi? Ah, hakuna kitu kingine. Hata mimi pia nisingeweza kuwa na mwanamke kama wewe, ningekuwa mwanaume. Mwanamke gani unaganda mtu kama kupe? Njaa sitakumaliza.
Katika hizo simu nilizokupatia, nataka niweze kupatiwa ripoti iliyokamilika. Wanaongea na nani? Ni meseji gani wanazotumiana? Ni mpango gani wanaosuka? Na ndipo nitakapokupatia pesa. Tena nitakupatia pesa nzuri iwapo utanipatia taarifa zote kamili, kwa sababu nimechoka watu kuweza kunigeuza mjinga wakati nina uwezo wa kuweza kupata taarifa mwenyewe. Na ikiwa utanipa taarifa zilizokuwa sahihi, basi kuanzia sasa hivi utafanya kazi chini yangu na nitakuwa nakulipa kila mwisho wa mwezi. Mimi nakuhakikishia nitafanya uchunguzi wako kama unavyotaka, ili mradi tu uandae pesa yangu mama, tusiweze kusumbuana hapa na pale. Mtu aliyekuagizia kwangu nilimfanyia kazi yake nzuri sana, na ndio maana akaweza kukupa mawasiliano yangu, na hakika na wewe hautonisumbua katika malipo, kwa sababu hapo ndipo ambapo tunakosanaga na watu wengi. Na kiukweli mimi nimesomea IT, naweza kucheza na mitandao vile inavyowezekana, na hata ukitaka mimi niweze kufanya kazi ya kuweza kukupatia information za watu wengine, ninao uwezo huo. Fanya kwanza katika hilo ambalo mimi nimekuambia, kwa sababu hilo ndilo la muhimu. Huko kwingine tutaona huko tunakoendelea ni namna gani itakavyokuwa. Lakini bwana mdogo, mimi sitaki michezo ya cheusi chekundu. Nataka ripoti iliyokamilika na inayoonekana vizuri. Nimeshakuahidi yale niliyokuahidi, huwa sijirudii mara mbili, kwa sababu kile ninachokizungumza ndicho ninachokitekeleza. Kijana, unaniona kama mzee mtu mzima, lakini ninamaanisha kila sentensi ninayoisema. Sawa mama, hesabu kazi yako tayari imekamilika, na ikiwa utanilipa vizuri, basi nakuhakikishia utapenda kazi zangu zote nitakazokufanyia. Kikubwa ni pasee, mchezo wa pesa. Hicho ndo kitu kikubwa, kwa sababu pesa inaweza ikafanya mtu akamsaliti mtu mwingine.
Na usitake mpaka hivyo iweze kutokea. Mamangu, mi nadhani tumeshamaliza mazungumzo. Nikutakie safari njema. Tarajia kuniona kesho jioni. Hakuna shida kijana, mimi nikutakia uwe na siku njema na kazi ukaifanye vyema. Uwe na wakati mwema kijana. Shukrani bi mkubwa.
Luigi, ni kitu gani hichi ambacho kinachoendelea jamani? Hivi unajua ofisi nzima wanakuongelea wewe kwa jinsi ambavyo unavyoleta wanawake tofauti tofauti, namna mnavyozungumza kwa mahaba. Luigi, unajua wewe umeniahidi vitu vingi sana hapo ofisini. Nimepambana vile inavyowezekana jamani, ili mradi kuweza kuweka kampuni ya Luigi ikae sehemu nzuri. Lakini ni nini hichi kinachoendelea? Sielewi mume wangu, ni nini?
Hivi wewe kirambachuka, nani amekuleta hapa? Wewe ni mke wangu kutokea wapi? Unawezaje kuwa mke wangu wewe tena unaniita mume wako? Hii ni aibu kiasi gani? Sijawahi kuwa na mke zaidi ya mke aliyekufariki. Basi nyinyi wengine ni adoado tu, ni kama vile chumvi katika mboga. Umesikia? Unanisogezea siku za kuishi, lakini sijakupa mamlaka ya kimke. Hebu acha hiyo tabia.
Kwa hiyo Luigi, unaamua kabisa hapa ofisini waweze kunisema na waweze kuniongelea mimi vibaya. Wewe uko tayari kabisa kuona watu wakinipiga mawe. Luigi, nilijua kwamba kuna mahali ambapo tunaelekea jamani, kwa kazi yote ambayo nimekuwa nikifanya hapa kwenye hii kampuni, lakini jasho langu ni kama linaenda bure tu. Kwa nini unanidharaulisha? Mimi na hao wanawake wengine tuna tofauti gani? Kwa nini nishindwe kuwa mke wako?
Si kuwa mke wangu kwa sababu wewe una njaa. Unachotaka wewe ni pesa, na hakuna upendo wote ambao wewe ulionipenda. Kama ni kazi unayoifanya unaona kama unalemewa, unaweza kukaa nyumbani nikatafuta mfanyakazi mwingine. Hapa kwa Luigi watu wengi huwa wanakuja wakidai wanataka kazi, na wewe sio wa kwanza. Unanisikia binti? Tafuta kitu kingine cha kuweza kufanya. Tafuta wanaume wako wengi, sio Luigi peke yake uanze kuja kunisumbua.
Nilijua tu huyo mwanamke ni lazima angeweza kukueleza dada, kwa sababu anadipendi kwako. Dada, unafikiri vyote mnavyovifanya mimi sijui ni kitu gani kinachoendelea? Do you think bado mimi ni mtoto mdogo kwamba sioni hata kwa macho? Lazima ningemwambia kile kinachostahili. Na ni kweli kutoka ndani ya moyo wangu simpendi huyo mwanamke. Amekaa kama kijinamizi, mchawi. Mwanamke mwenyewe anaonekana kabisa yule ni mzee. Dad, why do you like her? Kwa nini? Kwa nini usitafute mwanamke mwenye heshima zake? Kwa nini unachukua yule mwanamke ambaye amechacha?
Kwa hiyo Sada, sasa hivi unampangia baba yako ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho hatakiwi kukifanya? Unanichagulia na mwanamke gani wa kuwa naye? Sada, wewe ni binti mdogo sana, hujawahi hata kuingia katika mahusiano ya muda mrefu kaona ni namna gani mahusiano hayo yanavyokuwa. Najua kwamba wewe una mipango yako na namna ambavyo unaweza kupeleka maisha yako, lakini sio maisha yangu. Inabidi ukae katika mipaka yangu. Mimi ni baba yako, sio mtoto wako, wala sio toi lako.
I know that. Lakini unanidhalilisha. Unaenda kuleta lile bibi kule nyumbani na kusema kwamba eti mimi natakiwa niliheshimu. Dada, yule mwanamke amepoteza heshima yangu yote. Mwanamke katili, mikono yake imejaa damu. Dadi, naona na wewe sasa hivi unaenda sambamba na yeye. Nitajuaje kama nyinyi hamkushirikiana kuweza kumuua mume wake? Na nina uhakika gani kama mkumuua mama yangu? Naanza kukutilia mashaka dad.
Can you stop it? Mimi kukupa uhuru wa kuongea hakumaanishi kwamba wewe uweze kunivunjia adabu. Tambua mipaka yako, jua ni wapi ambapo umesimamia. Wewe ni mtoto mdogo sana kuweza kutoa maneno yote hayo. Sada, unahitaji kuniheshimu, unahitaji kujua mimi ni baba yako. Sitotaka kukukumbusha kila wakati kwamba mimi ni baba yako, na ukiendelea na tabia ambayo unaendelea nayo, nitafunga akaunti zote.
Kama baba hicho ndo kinachokupa amani, unaweza kufunga. Do you think I will die? No dad. Najifunza mengi kutoka kwako.
Tena afadhali umerudi, kwa sababu mama bado hajarudi na mtoto wake alikuwa anakuulizia. Sijui na wasiwasi gani. Kwani kadada wewe ulienda wapi? Kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba
He? Ndugu yako, Mbona nimekutana naye yule mama wa kambo, nimekutana naye huko kwa bosi wangu mpya, ndo nyumbani kwake. Hujui kumbe lile ndo danga lake. Kwa hiyo we niachie, utamwona atakavyokuja tang'aka tang'aka, lakini mi nitamtuliza kama mpira uliopigwa danadana nyingi, alafu katulia chini, na atatulia tu. Na ako katoto kake kambigiri, wala hata usihangaike nako, hakana maneno yoyote, wala kawezi kunifanya kitu chochote. Yule bado mtoto mdogo.
Na maana ulienda kutafuta kazi kadada. Sasa mbona kunibeba na mimi? Kama kuna nafasi yote ya kazi hata mimi mwenyewe naweza kufanya kazi. Kiukweli nimechoka. Nahitaji kumsaidia kaka yangu. Davis yuko pale amelala. Na sijui hata matibabu yake yatapatikanaje. Wala madaktari wanataka pesa nyingi sana. Na nikiangalia katika mifuko yangu siwezi kuwa na hizo pesa. Kadada tafadhali. Ukisikia kazi sehemu nyingine, usiache kuniambia. Nataka na mimi nifanye kazi jamani. Nijitume. Ndugu
yangu, wewe unachanganyikiwa na wakati mwingine akili yako inaganda. Mbona mimi nimekuambia naenda kutafuta kazi, sasa ningekuomba hizi skuna za nini eh? Yaani mimi nivae mavazi yote haya mazuri kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimeenda kutafuta kazi. Ndugu yangu, kuna tangazo la kazi nililiona, nikasema ngoja na mimi nijitupe katika kazi. Basi nikaenda kutafuta kazi, na kama unavyoniona ndo nimetoka huko, nimeambiwa nianze kazi Jumatatu. Usijali Davis, mbona tutamtibu, mbona atapona. Cha msingi wewe ni kujilinda, na mamako akija, wewe hata ujidai kama zuzu zumbukuku, uelewi kitu chochote kinachoendelea, mi nitadili naye.
Ongera sana kadada. I'm so happy for you. Kadada una deserve kuweza kupata kazi nzuri. Una moyo mzuri. Kwa kweli nimefurahi kwa ajili yako. Ukisikia basi nafasi nyingine usiache kuniambia.
Wala hata usijali ndugu yangu, usijali. Mi mbona nafasi nitakwambia, na achaje kukwambia? Lazima nikwambie.